Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Ni wakati wetu wa vipindi vya unajimu wa nyota ambavyo vinaruka Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na ukitaka kujiunga na chaneli yetu mpya ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, utakutana na video zetu mbalimbali zinazohusu mambo ya ndoto na kila kitu. Na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za jela au mchanganyiko wa ndoto. Ndoto ya aina hii mara nyingi huashiria juu ya ugonjwa. Ndoto za jela mara nyingi huashiria juu ya ugonjwa. Na ikiwa mgonjwa ataota kuwa yupo gerezani, hiyo ni ishara mbaya sana. Maana yake ni kwamba hiyo ni ishara ya safari ya kifo chake. Au ni kuendelea kwa uzito wa maradhi yake ikiwa mgonjwa ataota ndoto hiyo. Na atakayeota anajiingiza yeye mwenyewe gerezani, hiyo ni ishara ya kwamba atafanyiwa hila na mwanamke, ila Allah atamwepusha na hila hiyo, ikiwa utaota pia ndoto hiyo. Na ukiota upo chooni, alafu choo kikadidimia na wewe ukiwa juu ya hicho choo, umeingia chooni, unataka kumaliza haja zako, ghafla choo kinadumbukia katika ndoto, ni kwamba utapata kesi na utaenda mahabusu ukitokewa na hiyo ndoto. Na mgonjwa akiota amejifungua ni dalili ya kifo chake. Ikiwa unaumwa halafu ukaota unajifungua, uwe na mimba au usiwe na mimba, ukaota unajifungua, hiyo ni ishara mbaya kwa mgonjwa. Na kuota sukari ni dalili ya kupata mali njema au mali inayochumwa katika njia za halali. Ikiwa utaota sukari katika ndoto, ni dalili ya kupata mali njema au mali iliyochumwa katika njia za halali. Na ukiota umenyang'anywa sukari na mtu, utaingia katika matatizo ya kunyang'anywa mali zako za halali. Ikiwa umelala unaota mtu anakunyang'anya sukari, uwe unamfahamu au umfahamu, basi litatokea zogo la wewe kunyang'anywa au kupoteza mali zako, hata kama unadaiwa na benki au na mtu yoyote anayekudai. Ukiota umempa mtu sukari nyingi, utampa mtu baraka zako, mali zako au nyota yako au mali, inategemeana na mtu mwenyewe. Kama ni mwanamke ni mali nyingi sana, na kama ni mwanamme ni mali kidogo. Ukiota unampa mtu mwingine sukari. Na ukiota umezama baharini na magunia au viroba vya sukari, ukiota umezama baharini na magunia ya sukari au viroba vyako vya sukari na hukuibuka, utapoteza mali zako nyingi kizembe na utafilisika au utafilisiwa. Au kama ukaota mtu anakuzamisha, au dereva anakuzamisha na gari na mizigo yako, ina maana utafilisiwa au utachukuliwa mali zako au utapoteza mali zako nyingi, wewe utakayeota ndoto hiyo. Na ukiota umepewa sukari au umewekewa sukari kidogo, yani umepewa sukari kidogo au umewekewa sukari kidogo, iwe katika chombo au mdomoni au sehemu yoyote, na au kwenye kinywaji chochote, na sukari hiyo haikukolea kwenye kinywaji chako, utapewa mtaji kidogo ambao hautakusaidia kitu chochote, yani hautakutoa katika maisha au kukuinua. Ukiota umeenda dukani kununua sukari na ukakosa, umeenda dukani, yani umelala unaota umeenda dukani kununua sukari ukakosa, hiyo ni ishara ya kukosa mali halali au kuomba au uliyemuomba kukunyima mtaji au pesa. Ukienda dukani kununua sukari ukapata nyingi, ni ishara ya kwamba utatoka kwenda kuomba wepesi wa maisha kwa sadaka au Kwa mtu yoyote na utapata utajiri mkubwa au utamiliki mali nyingi. Ikiwa wewe utaota umeenda kununua sukari sehemu yoyote ulioenda kununua, liwe duka dogo, liwe duka kubwa, basi utapata maisha, utakuwa tajiri mkubwa, utajulikana na watu. Na ukiota unamiliki mzigo mkubwa wa sukari ndani kwako, utamiliki mali nyingi ambayo haina presha, hofu wala wasiwasi, yani mali halali kabisa. Na ukiota umemuomba mtu sukari kakunyima, yani ukiota umemuomba mtu unaomba sukari au unaomba msaada wa sukari alafu akakunyima, utanyimwa misaada popote utakapotegemea au popote utakapojua kwamba hapa nitasaidika, hautasaidika. Ukiota mwanao kalamba sukari yote, mali zako zitaongezeka maradufu. Ukiota mwanao kalamba sukari yote mpaka imeisha, basi mali zako zitaongezeka maradufu ukiota hivyo. Na ukiota sukari imegeuka rangi, imekuwa nyeusi, mali zako zitaingia matatizoni. Ikiwa utaota sukari imegeuka imekuwa nyeusi, mali zako zitaingia katika matatizo. Ukiota sukari yako imekuwa nyeupe, ni ishara ya upatikanaji wa mali safi isiyo na migogoro yoyote. Na ukiota sukari ipo ndani kwako na imejaliwa na sisimizi, yani ukiota sukari iko ndani kwako na imejaliwa na sisimizi nyingi, utawasaidia sana ndugu zako kwa kutumia mali zako au vitu vyako, au utawapa msaada ndugu zako. Na ukiota sukari imeibiwa, yani ukiota sukari imeibiwa, sukari yako imeibiwa, ni kwamba utaibiwa mali yako au utadhulumiwa. Unatakiwa uwe makini sana. Ukiota magari makubwa yanakuletea sukari au yamebeba sukari kukuletea kwako, utakuwa tajiri mkubwa, utajulikana na watu na utakuwa mwenye furaha katika maisha yako na familia yako. Na ukiota sukari imechanganywa na mchanga, yani ukiota sukari yako au umeona tu sukari katika ndoto imechanganywa na mchanga, basi ujue mali zako zitaingiliwa na matatizo au kuna mtu hata kutendea mambo mazuri katika mali yako. Huu ulikuwa mfululizo wa ndoto za jela au ndoto mchanganyiko ambao tumewapa. Mtakuwa mmejifunza mambo mengi na mtaendelea kupata tafsiri za ndoto zenu kwa wakati mwafaka, kwa wiki mara tatu. Subscribe, like katika vipindi vyetu. Ingia YouTube na uandike Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Pia kwa wale wenye matatizo mbalimbali ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu, watatupigia simu. Namba zetu ni 0713 34 09 48, 0787 43 21 48, na namba nyingine ni 0765 40 74 33. Kumbuka usisahau namba yetu ya WhatsApp ni 0713 34 09 48. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.